Majira ya saa 4:30 asubuhi na dunia ya pili inaingia katika kanisa la Covenant Community mtaani Kileleshwa. Tunalakiwa na Pastor Samuel Kimiti Wachiuri, ukipenda Pastor Sam kama anavyojulikana na wengi. Ukimpata ofisini nyuma ya kipakatalishi chake, utadhani yeye ni mhubiri kama wahubiri wengine. Ila usichojua ni kwamba maisha yake ya awali yaligubikwa na wingu jeusi la uhalifu.
Naam, kisa chake ni kirefu. Tumevuka milima na mabonde tukaingia hadi kwake ofisini anakohudumia. Ni Pastor Sam ambaye amesakwa kwa udi na uvumba na dunia ya pili. Ungana nasi sasa tukipata masimulizi kuhusu maisha yake, kwani ameishi katika dunia mbili. Dunia ya kwanza katika masaibu mengi, na sasa dunia ya pili akiwa mshauri wa ndoa na hali kadhalika mchungaji. Andamana nasi.
Alipoanza kutusimulia maisha yake ya utotoni, tuliachwa vinywa wazi, kwani tulisikia kama mchezo wa kuigiza. Nazo kumbukumbu zake kwa hakika hazikumsaliti.
Nimezaliwa katika mwaka wa 78 pale Mukurweini, na nilipozaliwa mama yangu, kwa sababu mimi ndio kijana wa kwanza, mama ama kifungua mimba, mama yangu alikuwa bado agari msichana wa shule, na kwa hivyo alipatana na kijana na kwa muda mfupi akapachikwa mimba. Na kwa sababu ya hali za kitambo jinsi ambavyo zilikuwa kule manyumbani, ikawa kulikuwa na shida sana huyu msichana mdogo kuishi na mimba na wazazi wake agari asomi. Na kwa hivyo ikakuwa sasa mlazimu ni lazima angeolewa. Na kwa hivyo akaolewa na ule kijana pale Mukurweini mjini, na ule kijana naye alikuwa ni karani wa koti pale Mukurweini, ambaye huyu ndio baba yangu. Nao walipooana na mimi nikazaliwa mahali pale na nikaanza kulelewa kama kawaida, kama jinsi ya mtoto anapolelewa na wazazi wote wawili. Nilipofika muda wa kama miezi 8 namna hivi, kulitokea shida. Na ile shida ambayo ilitokea pale ni kwamba baba yangu mzazi alipatikana na shida fulani pale kotini, ambazo kuna pesa zilipotea mahali pale, na wakati mahesabu ilipofanyika ile shida ikamlalia. Ilipomlalia akashikwa na akastakiwa, akapelekwa kotini na akafungwa. Alipofungwa ikamlazimu mama yangu sasa, huyu msichana ambaye ako na mtoto mmoja wa mvulana, ni lazima ingemlazimu kurudi kwa nyumbani. Aliporudi kule nyumbani kukawa nako kuna shida, kwa sababu sasa mama yake mahali pale amemlea, alikuwa anamsomesha, uko darasa la 7, umekuwa na mimba, umejifungua mtoto, kuendelea kuishi nami mahali hapa itakuwa ni shida. Na kwamba sasa huyu msichana akawa anashindwa sasa jinsi ya kushikilia maisha ya kuishi hapa na maisha ya kikazi, atakaa namna gani mahali hapa. Ujue mahali pale kuna ndugu zake ambazo walikuwa ni wadogo wake, kuna wasichana, kuna wavulana. Na sasa kwa sababu imejitokeza shida hapa, atafanya nini? Baba yake mwenyewe ambaye ni baba yangu alikuwa ni rafiki yangu sana, alikuwa amenipenda sana. Na kwa hivyo akawa alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza hiyo barabara ya kutoka Karatina kuja Thika, inaitwa barabara mpya. Wakati huo ndio ilikuwa inaundwa hiyo barabara, na kwa hivyo alikuwa anaishi pale Sagana. Ikawa ile weekend alikuwa amekuja nyumbani. Alipofika pale nyumbani akakuta msichana wake amerudi kwa nyumba na mtoto kijana yuko mahali hapa. Na huyu kijana kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake akamchukua na wakaanza kukaa na yeye mahali pale pale nje. Naye sasa mama yangu akapata nafasi ya kujua ya kwamba kijana amepata mtu wa kukaa na yeye, mimi sasa ndio napata nafasi ya kwenda zangu. Na sasa kwa hiyo mama yangu akaniacha na babu yangu akaenda zake. Hakuna mtu aliyejua mama yangu ameenda wapi, hakuna mtu aliyejua atamtoa wapi. Na kwa hivyo nyanya yangu ikamlazimu ni lazima angekaa na mimi, apende asipende. Ameenda. Na katika huu mwaka wa 85 mama yangu akawa amepata mume mwingine. Na huyu mume sasa ndiye anaitwa Wachiuri.
Ndio ninajiitanisha na yeye. Sasa akawa wamekutana na wameanza kuishi pamoja na ameolewa. Na wakati huu katika hii 85, tukienda kuingia 86, already mama yangu ni mjamzito. Na kwa hivyo ikakuwa sasa tukienda kuingia mwaka wa 86 pale ninakumbuka 87, yes. Kwa sababu hiki kipindi hapa cha miaka miwili kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo si ya muhimu zaidi. Lakini kile ambacho ni cha muhimu ni kwamba 87, ninapoingia darasa la 4, 87, no, 89 kama naweza nikakumbuka vizuri. 89 ndio nilikuwa naingia darasa la 4. Na ikakuwa sasa kwa sababu huyu dada ameolewa, ni wajomba zangu sasa wamekaa pamoja kwa kina mama yangu na bibi yangu. Wamekaa pamoja wakaelewana, huyu mama ama huyu msichana wetu ameolewa. Sasa huyu kijana hawezi akaendelea kuishi hapa, kwa sababu akiendelea kuishi hapa hawatajuana na yule mwanaume, yule baba yake. So ni vizuri waende waishi pamoja ili waanze kujuana, kwa sababu sasa huyu baba yake amechukua huyu kijana, amechukua huyu msichana amuoe, na huyu msichana ako na mvulana, huyu mvulana anaishi na bibi yake, watakuja kujuana lini? Kwa hivyo wakapanga, mimi sijajulishwa, ijapokuwa pengine hawangeelewa, pengine walidhani ni mtoto tu. Nikachukuliwa haraka haraka nikapelekwa Nyeri ili niweze kubadilishwa shule nisomee karibu na mama yangu. Naye nilipopelekwa Nyeri, mama yangu na baba yangu huyu mlezi wakakaa pamoja nao, wakashirikiana, wakaongea, wakashindwa huyu kijana pamoja na hii ujanja yake. Nikueleze Wambugu, mimi ni wale watoto ambao wamezaliwa wakiwa na ujanja mwingi, kwa sababu sikulelewa na watoto wa rika yangu. Nililelewa na watu ambao walikuwa ni wakubwa zaidi yangu, na kwa hivyo nikawa akili yangu inakimbia kuliko miaka yangu. Ikawa nina ujanja wa aina nyingi na ujanja ambao ni wa hali ya juu. So wakaniangalia wakaona huyu kijana akiendelea kukaa hapa Nyeri Town hatasoma. Hii ni mawazo yao, kwa sababu hapa ataharibika haraka na hataendelea na masomo. Na kwa hivyo ni vizuri tumchukue tumpeleke kwa wazazi wangu. Huyu ni baba yangu mlezi anasema. Sasa wanichukue wanipeleke kwa wazazi wake nikasomee kule. Kwa hivyo darasa la 5 ninachukuliwa kutoka Nyeri Town ninapelekwa tena huko Kieni West, mahali ambapo kunaitwa Ramuria. Na kwa hivyo ilipofika Disemba nilirudi nyuma hata kimasomo, kwa sababu ninakumbuka vizuri sana tukifunga mwaka hiyo 90 nilikuwa kama position 7, darasa la 5. Na kwa hivyo ilipofika Disemba nikaeleza sasa, wewe unaweza ukaondoka uende ukasalimia wazazi wako kule Nyeri Town, alafu kisha shule zikifunguliwa utarudi. Na mimi nikasema wakati ambao nimeishi kuungojea ndio huu sasa umefika.
Ndio huu.
Mimi nikaondoka nikaingia mpaka Nyeri Town na nikaenda nikaishi vizuri na wazazi wangu, tukaishi vizuri, tukaishi vizuri mpaka hadi ilipofika tarehe 25, 26 shule zinakaribia kurudi, nikaanza sasa kubadilika.
Disemba.
Nikaanza kuwa na tabia zingine tofauti. Nikakuwa nikitoka nyumbani asubuhi, sirudi mpaka usiku. Ninaingia kwa nyumba saa 5 usiku. Ninauliza maswali, ulikuwa wapi? Sina majibu. Ili hali mimi nimeshinda town nikizurura na vijana wa kuzurura mitaani. So nikaishi katika hiyo hali. Ile kitu ambayo ninatafuta mahali ambapo kutatoka tofauti, nichapwe niweze kutoroka. Ili niwe sasa na kizingizio ya kwamba ni kwa sababu nilichapwa ndio nilitoroka.
Nilitoka.
So nikaishi katika hiyo hali, ili hali hakuna mtu ambaye anashughulika na mimi. Ili hali kuchapwa si ya kwamba sichapwi. Huyu mzee ananichapa kikamilifu. Lakini nikichapwa mimi naibeba katika hali ya negative ya kwamba ni kuonewa, ninaonewa. Na kwa hivyo ni kwa nini unichape katika hii hali yote? Na kwa hivyo ninalala ninakuwa ya kwamba sasa siongei na mtu. Mimi ni mtu ambao nilikuwa ninatumwa, hata ninatumwa kwenda kutafuta hii sawdust ya bao, kwa sababu mama yangu alikuwa anaitumia sana kupika. Nikitoka asubuhi ninarudi usiku, ili hali sina sawdust na hata gunia sina. Nikiulizwa zimeenda wapi, mimi nimeshinda nikicheza, nimeshinda kuogelea huko Shani River. So nikawa sasa hiyo tabia ndio niko nayo. Ilipofika ni kurudi shuleni na nikaambiwa sasa nikarudi nyumbani, nikatoroka. Nikatoroka nyumbani nikaenda Nyeri mtaani. Nilikaa pale Nyeri mtaani na street boys, wale vijana wa kurandaranda mitaani. Already tumeingiana nao, tumeanza kujuana, na kwa hivyo haikuwa ni hali ngumu mimi kuingiana nao. Ile hali ilikuwa ni ngumu ni mimi sasa kuanza kulala nje.
Na kwa hivyo kuna basi zile ambazo zilikuwa zinajiita Nyayo basi wakati ule. Nyayo basi zilikuwa, I think zilikuwa za green. Nikasema ya kwamba sasa nitapanda hii basi na niende nayo Nairobi. Lakini nilipojaribu jaribio la kwanza na la pili kupanda Nyayo basi nikalemewa, kwa sababu conductor ananiona, ananitoa. Ananiuliza mko na nani, namwambia niko peke yangu, naenda kutembelea shangazi yangu, ananitoa. Kuna basi moja ambayo ilikuwa pale, ilikuwa inaitwa Jogoo Kimakia. Ilikuwa ya pale Thika. Naikumbuka sana, ninaionaga kwa macho yangu. Ilikuwa na line za blue na white. Yes. Zilikuwa basi mbili zinafanana. Kulikuwa na Jogoo Kimakia na Chairman. So nikawa ninaongea na makanga mahali pale na nikawaambia kwamba nimealikwa Nairobi kwa shangazi yangu. Nitampata mahali amenigojea. Utasikia ile uongo nilikuwa nayo. Nitampata mahali amenigojea Nairobi kwa stage Machakos. Na kwa hivyo ameniambia niende na niende na hii basi. Wakaniambia haya, hatuna shida. Mimi nikaingia basi.
Kuingia kwake jijini Nairobi kulifungua ukurasa mpya katika maisha ya Pastor Sam. Maisha ya kujitegemea, maisha yenye hatari chungu furiko.
Kakuja hiyo ni 92, nimefululiza mpaka Nairobi. Nilipofika Ngara na nikajua kwamba kulingana na manyumba ambayo nimeanza kuona nimefika Nairobi, sikufika Machakos, nikashuka Ngara. Na sasa maisha yangu yakaanza mahali pale Ngara. Park Road, hapo ndio nilishuka, sijui mtu yoyote, sijui mahali popote. Na kwa hivyo mahali ambapo nilianguka kwa zile hoteli ambazo ziko pale Park Road, waliponiuliza niliwaambia kwamba nimetoka Molo, ya kwamba kulikuwa na vita, wazazi wangu walipigwa, tukapoteanwa, mimi nikapanda basi ambayo ilikuwa inabeba watu, nikajikuta niko Nairobi. Sasa mimi sijui mtu yoyote na sina mahali pa kwenda. Lakini ukweli ni kwamba Nairobi nani atakaye kuchukua?
Hamna.
Hamna. So mimi nikaanza maisha yangu mahali pale, nikawa sasa nikidanganya huu uongo, ninapata pengine mtu wa kuninunulia chakula ya kukula, pengine chai ya kukunywa, lakini ikifika usiku naenda kwa watchman, nakaa nao mahali pale, tunaota moto hadi asubuhi. Sasa ikawa hii ndio hali yangu ya maisha. Lakini mimi kile ambacho ninatafuta ni wapi nitakapoanza maisha, ni wapi nitakaoona vijana wa kurandaranda mitaani niingiane nao, kwa sababu hayo tu ndio maisha ambayo naweza nikaishi. Na kwa hivyo ilikuwa ni kama kitu muda wa siku 5 siku 4, nikaanza kuzunguka zungukaga, nikaanza kuelewa sasa hapo vizuri sana kuzunguka, ninajua nikizunguka nitarudi mahali hapa. Na nilipokuwa katika hali yangu ya kuzunguka, nikakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa amebeba gunia, ni kijana wa kurandaranda mitaani. Sikuongea na yeye, nikafuata yeye. Yeye anaenda, alikuwa na kachupa kadogo na ananusa ile glue. Sasa kule Nyeri town tulikuwa tumezoea kunusa petroli, huku ninaanza kuona wananusa kitu kingine ambacho kinaganda katika chupa. So nikawa ninamfuata tu nyuma yake nikitembea, nikitembea, akaingia kwa chochoro fulani na nikamfuata. Lakini nilipoingia mahali pale nikakuta kumbe ni base. Walikuwa wengi sana. Na nikasema sasa sina lingine, mimi nimefika nyumbani. Nikamfuata, nikaenda mahali pale. Kumbe hapa Nairobi wanaishi kama familia. Sijui, wanajuana wote. So nikiingia pale mahali pale nilijulikana ya kwamba huyu kijana ni mgeni. Na so yule ambaye alikuwa ni mkubwa wa ule base akaniita. Akaniuliza nimetoka wapi, maswali mengi, mahojiano, nikamueleza mahali nimetoka, akaniuliza ni kwa nini. So wale sasa sikuwadanganya, sikuwaambia kwamba nimetoka Molo. Wale niliwaambia ukweli ya kwamba nimetoka Nyeri. Na kwa hivyo utaelewa ya kwamba Mbogo nilikuwa Mswahili somehow.
Kweli.
So nikawaeleza ukweli, nikawaeleza nimetoka Nyeri, lakini kwa sababu ya kuonewa na wazazi imenibidi nitoroke. Na wakaniuliza swali, wakaniuliza utatoboa kuishi haya maisha? Nikawaambia already nilikuwa ninaishi haya maisha town, na nilikuwa najuana na kijana fulani alikuwa anaitwa Pegeme. So waliposikia jina Pegeme, ni kumbe ni kijana alikuwa amejulikana huko Nairobi. Wakaniambia, oh, mnajuana na Pegeme? Ako wapi? Nikawaambia nimemwacha Nyeri, lakini mimi nikasema nitangulie huko Nairobi. Wakaniambia sawa, sasa karibu sana. Wewe ni mmoja wetu. Na kwa hivyo nikakubaliwa. Na siku ya kwanza tukaona Muhindi ambaye alikuwa na mkufu wa dhahabu. Na tukaungana mahali pale, tukaenda tukamnyang'anya yule mkufu wa dhahabu. Kitu ambacho hatukufahamu, yule Muhindi alikuwa ni police reservist.
Wale ambao ni polisi ambao wa kiraia. So asubuhi yake alikuja amejipanga kuua. Na akaja ako na mke wake, mke wake ndio alikuwa anaendesha gari hiyo siku. Yeye ako kiti ya nyuma, lakini amefungua kioo mpaka hapa chini. Ni hapo Ngara kwa roundabout. Tuko vijana watatu. Tukaambiana sasa ile kitu tutafanya, kuna ile tulikuwa tunaitaka tupa ni msanye. Tupa ni msanye ina maana nitakuja kwa hii gari pande hii, nitaigonga mbavu, ustuke uniangalie. Ukiniangalia yule ambaye ako pande ile anakuibia ile kitu uko nayo.
Inaitwa tupa ni msanye.
Inaitwa tupa ni msanye. Na kwa hiyo tukapangana. Nikasema mimi ndio nitazunguka pande ile. Lakini ujue sasa nazo hizi pesa huwaga zinagawanwa kulingana na kazi. Na kwa hivyo yule atagonga na yule atachukua watakula pesa mingi kuliko huyu mwingine ambao ni wa kuwazidikisha.
Kweli.
Kwa hivyo mng'ang'ano ni upi? Ni nani atafika mbele agonge gari asanye huyu muhindi, atupe huyu muhindi. Kumtupa sasa ni ile kumtupa fahamu, angalie pande hii. Sasa yule kijana mwenzangu akawa amekimbia mbele yangu juu mimi nilikuwa natoka gari mbele. Akawa amekuja kwa huu mlango na amegonga. Alipogonga gari bavu, alikutana na risasi ya tumbo. So mimi sikusikia mlio wa risasi, ile kitu nilisikia poof. Kwa sababu imemchapa. Unajua risasi ikichapa karibu hainaga sauti kubwa. Ilimchapa nikasikia poof, nikaona kijana amepiga magoti. Nika step behind. Niliposimama nyuma, yule jamaa na yeye alikuwa pande ile alikuwa anakuja kuchukua simu, akatoroka. Sasa hapo ndio nilikuja kugundua kumbe ilikuwa ni risasi. Kwa sababu yeye alitoroka hatua kama 15 akapigiwa risasi hapa ya kichwa. So niliposikia ni mlio ya risasi, mimi nikaruka kwa maua. Kuna petroli iko hapo gari ya Kobil. Nikaruka kwa maua, nikalala hapo. Sasa nikasikia Muhindi akisema ya kwamba hawa vijana walikuwa watatu. Mmoja sielewi ameenda wapi. Lakini wale ambao walikuwa ni hapa raia wameniona, lakini kila mmoja amestuka. Kwa sababu hawakutarajia itakuwa namna hiyo. So wale ambao wangemuonyesha mahali niko, wote wakanyamaza kimya. So ikawa anazunguka hapo na risasi na bunduki akitafuta huyu kijana mwingine ako wapi. Mimi nimelala tu kwa maua, hakuniona. Siku moja niko pale Harambee Avenue, ile barabara ya kutoka Moi Avenue kwenda mpaka Parliament, ambayo imepita pale Bima House, Jogoo House, Treasury, Vigilante, Harambee House. Unaona hiyo barabara eh? Niko hapo. Niko pale chini ya Treasury. Na ninajiuliza ni nini naweza nikafanya mahali hapa ili nipatane na kifo haraka. Na nikiwa nimesimama hapo nikaona vijana wenzangu watatu walikuwa wamekuja. Na tuliposimama pale nao nikawaambia kuna kagari ambao kako pale, na ile kagari ni ka G-Touring, Toyota G-Touring E100 station wagon. Nikawaeleza ile gari iko na signal, zi headlights, iko na sun visors na iko na side mirrors. Hiyo gari nikiangalia imebeba zaidi ya shilingi 5,000. Na kwa hivyo hiyo gari tukiivamia vizuri tuko na mura mzuri ya pesa mzuri. Hakuna kurudi nyuma. Ile gari tukaivamia, ikang'olewa kila kitu. Shaona hata mwenyewe anaweza kuja angalia gari aseme si yake. Imeng'olewa kila kitu. Na sasa yule mtu ambaye alishikwa na raia hapo ni mimi. Wengine wakatoroka na vitu, nikashikwa. So raia ikaanza kunigonga gonga pale pale. Alafu kwa muda mfupi sana mwenyewe kumbe alikuwa huko Bima House juu. Akatoka. Alikuwa ni mwanaume amejaza wewe. Akatoka. Alipokuja akaangalia gari yake, hakustuka. Akasema huyu nini amefanya? Hao ndio amenifanyia hii kazi gari namna hii. Raia akamwambia ndio. Sasa shika yeye, peleka yeye polisi. Akasema hapana. Hawa peleka polisi. Kwa sababu ukipeleka polisi ataenda na ataachiliwa. Kuna haja gani umpeleke polisi? Acha nikuonyeshe hii gari nimekuwa nikirudisha hizi mataa wanang'oa. Ninarudisha wanang'oa. Sasa huyu ni mimi na yeye, sisamehei. Akanishika mashati. Akaingia kwa gari akafungua, akaingia kwa boot. Akafungua boot, akazunguka na mimi akanishika. Amenishika tu. Akafungua boot, akatoa kitu.
Mimi nimejishikilia namna hii kwa sababu ninafikiria atanigonga ngumi ya uso. Hiyo ndio ilikuwa wazo yangu, na kwa hivyo ile kitu alichukua mimi sikuona kamwe. Kumbe alichukua shoka, kaka shoka kadogo ka 3 in 1, kana nyundo, shoka, ile kitu ya kung'oa misumari, ako ndio alichukua. So akanisweep, nikaanguka chini, nikakaa chini. So nikawa nimeficha sura asinigonge sura. So yeye alianza kunigonga kichwa. Unaona hiyo kichwa yangu vile inakaa? Hiyo sio ajali. Huyo jamaa ni kukata, alikuwa anakata na ile shoka. Kwa hivyo alikuwa anagonga akikata, anagonga akikata. So mimi ninafikiria huyu jamaa ananigonga na fimbo kichwa, juu bado mimi ni mlevi. Ninafikiria ananigonga na fimbo kichwa, kumbe ni kunikata ananikata. So all of a sudden nikaanza kufeel ni kama kunanyesha, lakini nilipoangalia mikono nikaona ni damu, kunanyesha wekundu.
Kunanyesha wekundu.
Nikashindwa, haya jamani, kuua ananiua. Nikaenda unconscious, lakini nikiamka kichwa haiko inageuka, nimejaa damu, ninakaa kama, I think nilikuwa nakaa kama robot. So nikatoka hapo polepole, nimejikaza, nimejivuruta, nikaenda mpaka pale Odeon Tiberoa. Kuna Tom Mboya Street, kuna street iko nyuma inaitwa Tiberoa Lane. Hiyo ndio ilikuwa base yetu. So nikaenda hapo, watu wakaniuliza shida kumeenda aje Uncle Sam. Nikawaambia mimi sijui, lakini kuamka kwangu sielewi nimeamka aje. Wakaniambia sawa, sasa hayo ndio maisha. So nikapewa dawa, nikavuta.
Tulipotaka kumfahamu pasta zaidi, tuliamua kumtafuta Naomi ambaye alikuwa rafiki wa kike siku hizo, ila alikuwa akifanya kazi tofauti. Naomi kwa sasa ndiye mkewe Pastor Sam.
Tunaelekea katika mtaa wa Satellite, nyumbani anakoishi Pastor Sam, ili tuweze kupata mkewe, wasiliana naye mawili matatu kuhusu maisha yalivyokuwa walipokuwa anaishi mjini Nairobi kabla ya kuoana, na sasa ambapo familia yao imepanuka ya watoto wanne. Pastor anakiri kwamba hivi karibuni anatarajia mtoto wa tano. Kaa nasi.
Nilimjua akiwa akivuta dawa. Nilimjulia tu huko juu na mimi nilikuwa nauzia huko, nilikuwa nauza huko town, ndio nilimjulia huko.
Ulikuwa unauza nini?
Vitu za kawaida, saa ingine tunauza nyanya, vitunguu, tunabadilisha, tunauza manguo.
Na ulimjua kwa sababu alikuwa anaishi tu huko mjini. Je, hali yake wakati huo ilikuwa vipi? Na je, ulijua kazi ambazo alikuwa anafanya wakati huo?
Kujua nilikuwa najua ile kazi alikuwa anafanya.
Naam. Alikuwa anafanya kazi gani?
Kuiba.
Na wakati huo uhusiano wako na yeye, kwa sababu hamkuwa na uhusiano wa ndoa kama mlivyo sasa au uhusiano wa mapenzi, uhusiano wako na yeye ulikuwa upi wakati huo?
Ulikuwa tu rafiki wa kawaida. Ni ile tu tulikuwa tunakaa pamoja.
Je, Pastor Sam aliongoka vipi na lini hadi kufikia kuwa mchungaji? Na je, anafahamu aliko baba yake mzazi?
Baba mlezi na mama yake.
Hii ndiyo familia pana ya Pastor Sam au kipenda Uncle Sam kama alivyojulikana hapo awali. Pastor Sam akaishi katika dunia ya kwanza alipolemewa na uhalifu na hali kadhalika matumizi ya dawa za kulevya, lakini sasa yupo katika dunia ya pili, dunia ya huduma ya uchungaji. Naye mkewe Naomi, maisha yakawa magumu hapo awali kiasi cha kuingilia matumizi ya dawa za kulevya, lakini sasa anaishi katika dunia ya pili, dunia ya kuwa mama mtu na hali kadhalika wokovu. Hivyo ndivyo tutakavyokamilisha makala ya dunia ya pili wiki hii. Usikose kuungana nasi wiki ijayo sana wakati kama wa leo, tukijaribu kufukua familia ya awali ya Pastor Sam. Mimi ni msimulizi wako Wabugo Yusuf. Hii ni runinga ya TV47. Kwa heri kwa sasa.